Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara Samwel Kiboye maarufu kwa jina la namba 3 amezungumzia swala la uraia wake na akasisitiza kuwa yeye ni raia halali wa Tanzania, tofauti na taarifa zinazozagaa kuwa uhalali wake una utata. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Kiboye amesema taarifa zinazochapishwa na chombo kimoja cha habari kuwa kigogo wa CCM anaswa uraia si za kweli, kwani yeye yupo huru na anaendelea na kazi ya kujenga chama ili kiendelee kushika dola.
Hii gazeti ilivyoandikwa kwamba kigogo wa CCM anaswa uraiani, hiyo ni uongo. Nadhani huyu wakati anaandika gazeti lake hili alikuwa na mawazo yake yeye mwenyewe. Mimi sijanaswa uraiani na sijui aliyatoa wapi. Mimi kwanza ni raia mimi ni Mtanzania, mimi ni raia Mtanzania. Mimi nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania, nimesomea Tanzania. Mtu ukizaliwa Kenya au uzaliwe huko nchi za jirani, watakuwa wanatafuta udhibitisho, lakini wapate, lakini waende watafute kama watapata. Mimi ni Mtanzania, mimi ni raia wa Tanzania. Hiyo ni mwatoa watu wasiwasi na wanachama cha Mapinduzi mkoa Mara na wanachama kwa ujumla wa Tanzania kwamba mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania. Ya pili, watu wengi wamepata wasiwasi wakidhani kwamba nimekamatwa, nimewekwa ndani. Masimu yamekuja mengi sana. Hata wazazi wangu walikuwa na wasiwasi, wadogo zangu, watoto wangu na wanachama kwa ujumla na marafiki zangu. Sijakamatwa. Hayo huyu mtu aliyeandika hii gazeti ametoa na kujua yeye mwenyewe. Sijakamatwa, mimi niko salama na niko vizuri na hakuna mtu yeyote, hata sijawahi kuitwa kwamba namba 3 tumekukamata. Kwa hiyo watu wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Mara wasiwe na wasiwasi, tunaendelea na kazi ya chama na tuwezi kurudi nyuma. Hawa waliandika hii gazeti wanaandika ili labda waniue kutoendelea na kazi zangu za kazi za chama. Nitaendelea kazi za chama na tutaendelea kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tutakubali sisi wanachama cha Mapinduzi, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, watu kurudisha kazi anazofanya rais wetu nyuma.
Mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Mara Charles Mwita amesema wanaendelea kufanya uchunguzi ili kubaini watu wanaotaka kumchafua kiongozi wa chama, huku mjumbe wa kamati ya siasa na uenezi Pasaka Osunga akidai kuwa hizo ni chuki binafsi.
Wa wilaya ya Rorya kwa vipindi tofauti. Kipindi hicho alikuwa ni Mtanzania. Amesahau mwaka 2011 kwenda 12 akiwa mwenyekiti wa wilaya, 12 tena kwenda 13, amepambana kwa ajili ya kutafuta vijana wakikusaidia Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Rorya. Na 2015 ametembea ndani ya wilaya kwa ajili ya kutafuta kura za CCM kama mwenyekiti wa wilaya. Shida yake kubwa ni kwamba mwenyekiti alikuwa anawachukia wala rushwa kubwa ndani ya nchi, na kuna watu wa kuwaunga mkono hapo, ndio chokochoko hizi zinaanza. Leo hii utasemaje mtu huyu si raia? Mwaka 1968 anazaliwa, mwaka mmoja toka Azimio la Arusha. Hii unaipata wapi? Unapata wapi uhalali wa namna hii? Kupitia gazeti hili. Hizi ni taarifa za kuzibeza, si taarifa za kuendelea kuwa nazo, na kwa sababu limetutia shauku na limetuwekea shock baadhi ya wanachama wa wilaya wa mkoa wa Mara, lazima Jamhuri litoke tena lithibitishe au liondoe maneno yake. Ukisoma, kwa sababu pia mimi ni mwalimu.
Na ili uwe mgombea kwa nafasi fulani ndani ya chama, sharti la kwanza lazima uwe raia wa Tanzania. Sasa nasikitika kwamba gazeti hili lilipata wapi ya kumjua kwamba huyu bwana si raia, ili hali hadi kamati kuu ambapo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Joseph Pombe Magufuli aliweza kurudisha jina lake kwa mkono wake kwamba huyu anafaa kuwa mwenyekiti, na ndani ya wagombea waliogombea na huyu bwana akashinda. Sasa ambalo mimi ningetaka kusema dhahiri thabiti, waache haya marumbano ya kutuletea kutuondolea ushirikiano uliopo kati ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara na serikali yetu ya mkoa wa Mara, nikimaanisha mkuu wetu wa mkoa, wako bega kwa bega kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unafanyika na unatekelezeka kwa kuwafikia Watanzania walio wanyonge.
Hata hivyo, alipoulizwa ofisa wa uhamiaji mkoa wa Mara Fredrick Kiondo kwa njia ya simu kuhusiana na suala hilo, amesema hawezi kuthibitisha taarifa hizo isipokuwa waulize waliochapisha habari hiyo, kwani hakuna sauti yao uhamiaji kwenye chombo hicho.